Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tukiendelea na darsa yetu tukiwa tuko ndani ya kisa cha Fathu Makkah, baada ya kueleza jana namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuonesha hikma yake kwa waja wake anaionyesha kwa usahali, sawa ni kupitia kwa mtu yoyote ama ikiwa ni kupitia hasa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ilivyokuwa kumefanywa sulhul Hudaybiyah baada ya masikizano yaliyoendelea, Makureshi wakakhalifu yale masikizano ambayo yaliwekwa baina ya wao na Waislamu wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kifungu kilichokhalifiwa katika masikizano ya sulhu ni kule kabila la Bani Bakr kwenda kuwavamia kabila la Bani Khuzaa. Bani Khuzaa wakatuma mjumbe wao kwenda kumweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ya Rasulullah, yale masikizano na ile sulhu ambayo kwamba umeweka na Makureshi tayari imevunjwa, kwa sababu katika sulhu ilikuwa ni kabila lolote liweze kujiunga na upande wowote, ima ujiunge na upande wa Waislamu na ima lijiunge na upande wa Makureshi. Iqtadat hikmatullahi an yantamia au an tantamia qabilatu Bani Khuzaa li Rasulillahi Muhammad alayhi salatu wassalam wa qabilatu Bani Bakr li Quraish. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilihukumu kwamba kabila la Bani Khuzaa liingie upande wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kabila la Bani Bakri liingie upande wa Makureishi. Bani Bakri wakaenda wakavamia Bani Khuzaa ambao walikuwa na kisasi nao kuanzia muda mrefu. Sasa ikawa ile sulhu ambayo kwamba imepangwa baada ya kuwa ni hakuna ruhusa yoyote ya mapigano aina yoyote, hakuna mtu kumpiga mwingine wala hakuna mtu kumwingilia mwingine kwa lolote, lakini Bani Bakri wakaenda wakawapiga Bani Khuzaa. Na kama tulivyosema kwamba lazima ama ni dhahir ama ni uhakika ndani ya yale mavamizi ambayo yalifanywa na Bani Bakri kuwavamia Bani Khuzaa, ndani yake kulikuwa na mkono wa siri wa Makureshi ambao waliwasaidia Bani Bakri kwenda kuwadhulumu na kuwapiga na kuwavamia Bani Khuzaa. Habari ikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Wakaenda Bani Khuzaa wakamweleza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ya Rasulullah, yale masikizano tulosikizana yamevunjwa na sisi tumepigwa na Bani Bakri, wametuvamia usiku na wakatufanya vile ambavyo waliamua kufanya. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alifurahia sana kitendo hiki kwa sababu aliona hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hapa sasa ndio wakati wa kufunguliwa Makka umekuja. Bani Khuzaa wakamwambia, ya Rasulullah, twataka utunusuru kwa sababu sisi tuko chini ya himaya yako. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, faqad nasartukum, nimewanusuru lile ambalo kwamba walitaka nimewafanyia, kwa sababu mimi ni mtu wa ahadi na mimi ni mtu ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amenisifu kwa tabia njema na kwa tabia mzuri, na miongoni mwa tabia mzuri ni al-amana na alwafa'u bil ahdi.
Ni kutekeleza amana na kutekeleza ahadi ambayo kwamba umechukua baina yako wewe na mtu yoyote atakayekuwa katika dunia, sawa awe ni Muislamu ama awe si Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama akaanza kutayarisha jeshi, na huku akitayarisha jeshi akapeleka habari Maka kwa Makureshi, akawaeleza kwamba yale ambayo tuliosikizana tayari yashavunjwa, kwa hiyo nawapa khiari ya moja kati ya mambo matatu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anapeleka ujumbe Maka kueleza Makureshi kwamba wachague jambo moja katikati ya mambo matatu. Jambo la kwanza, ima mtoe dia ya watu wote ambao kwamba wameuliwa katika kabila la Bani Khuzaa, ambapo ilikuwa ni vigumu. Takriban watu wengi katika kabila la Bani Khuzaa wameuliwa, kitu ambacho kwamba kitakuwa ni vigumu kwa Bani Bakri ama kwa wale Makureshi ambao kwamba Bani Bakri walikuwa chini ya himaya yao kuweza kusimama na kutoa dia ya wale ambao kwamba wameuliwa. Na kama tunavyojua kwamba dia ni ngamia 100 kwa kila kichwa. Ukimuua mtu katika Uislamu kwa kusudi, basi utatoa dia ama fidia ambayo inajulikaniwa kwa mi'atun min al-ibli, utoe ngamia 100 kwa kila mtu ambaye kwamba umemuua kwa kusudi. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza kwamba kati ya mambo matatu, la kwanza ni mutoe dia watu wote ambao kwamba wameuliwa katika kabila la Bani Khuzaa, mutoe ngamia 100 kwa kila mtu mmoja. Hiyo ni moja. Kama hamtoweza kufanya jambo hili, basi muwatoe Bani Bakri, lile kabila ambalo kwamba limekhini, limefanya khiana, mulitoe katika himaya yenu na mulitoe katika amani yenu, manake walijiingiza katika amani ya Makureshi. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia kwa hili ambalo kwamba limefanyika, jambo la pili, mkitaka kuchagua, chagueni kuwatoa. Sasa mkiwatoa tena kabila la Bani Khuzaa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wenyewe watachukua hatua na wataweza kuchukua uamuzi. Hilo ni la pili. Jambo la tatu, ikiwa hamtotoa dia wala hamtoatoa katika himaya yenu, basi iwe sasa ni kisasi, ni kulipiza kisasi. Sisi tufanye vile ambavyo kwamba tutaweza kufanya na nyinyi mfanye vile ambavyo kwamba mtaweza kufanya. Habari hii ikawafikia Makureshi ndani ya mji wa Makka. Wale wapuzi na wapumbavu katika Makureshi ambao kwamba walikuwa fahamu zao ni ndogo, wakaregesha salamu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haraka haraka kwamba sawa, mkiweza lipizeni na njoni tufanyeni mapambano. Hao ni wale ambao kwamba wenyewe wanasema ni wakina Yahe, ambao kwamba hawana kauli, ni watu tu wa mtaani, watu wa barabarani ambao kwamba kauli si yao. Wakaamua kusema maneno ambayo kwamba ni ya upuzi, maneno ambayo yalikuwa sio makusudiwa kutoka kwa mabwana wa Kikureishi. Mabwana wa Kikureishi waliposikia kwamba kuna habari imetoka ya kwamba hawa sufaha wapumbavu wa Kikureishi wametoa habari kama hiyo, wakamtoa mjumbe wao haraka haraka kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwenda kupeleka maombi yao ambao kwamba yatakuwa ndiyo maombi rasmi kutoka kwa mabwana wa Kikureishi, ambaye aliyetumwa katika rihla hii ni Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ndiyo zaimi ya Makureishi, alikuwa ndiyo kiongozi wa Makureishi na alikuwa hajasilimu wakati huo. Akatoka Abu Sufyan akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, akamwambia, ya Muhammad, tunaomba yaliyofanyika yote tuyasahau na tunaomba tufanye upya sulhu, tufanye renew ya sulhu, masikizano, agreement tufanye tena ya Muhammad tu, ili tuweze kukaa sawa sawa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoambiwa maneno hayo na Abu Sufyan, hakuwa ni mwenye kujibu jambo lolote, akanyamazia, hakumweleza kitu wala hakumjibu kitu. Abu Sufyan alipoona kwamba hapa imekuwa ngumu sasa, Muhammad hakunijibu kitu, akasema anayemweza Muhammad ni mtu mmoja peke yake katika wafuasi wake, ambaye ni Saidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abu Sufyan akaelekea kwa Saidina Abu Bakar.
Akamweleza Abu Bakar yale maneno ambayo kwamba amemweleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Saidna Abu Bakar vile vile akamnyamazia, hakumjibu kitu. Akaona baada ya Abu Bakar ni Umar, akaenda kwa Saidna Umar. Saidna Umar vile vile hakumjibu kitu, akamnyamazia. Akaenda kwa Nana Fatima radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Nana Fatima vile vile hakumjibu kitu, akamnyamazia. Abu Sufyan amepata shida yozunguka, akaenda kwa Saidna Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu wa karrama Allahu wajha, akamwambia ya Ali, nimezungumza na Muhammad ili tufanye sulhu upya, lakini Muhammad hakunijibu kitu, Abu Bakar hajanijibu, Umar hajanijibu, Fatima hajanijibu, kwa hiyo nimekuja kwako. Saidna Ali akamwambia, leo Muhammad yuko katika mazungumzo ambayo kwamba hakuna anayeweza kuzungumza na yeye. Amechukua uamuzi ambao hakuna mtu yoyote ambaye kwamba anaweza kumweleza chochote ambacho kwamba ni cha kinyume kuliko uamuzi ambao kwamba amechukua Muhammad. Ikawa Abu Sufyan hana jambo lingine ni kufunga virago vyake, kama badakum tauduna, kama ulivyokuja urudi kwako kule ulipotoka. Abu Sufyan akarudi Makka, akawa anaelekea kurudi zake Makka. Huku Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatayarisha jeshi, lakini jeshi lenyewe ambalo kwamba limetayarishwa ilikuwa ni siri. Hata Saidina Abubakar hakuambiwa kwamba kuna nini ambayo kwamba inapangwa. Saidina Abubakar alipomwona Rasulullah kujitayarisha, kujipanga, amuuliza, ya Rasulullah, kuna habari gani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia, enda ukajitayarishe kwa ajili ya jihad. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa maksudio yake ni kwenda jihad, wala haikuwa maksudio yake ni kwenda kupigana Makka, bali nia yake na azma yake ni alikuwa aende akafanye fathu Makka kwa amani, aende akaifungue Makka bila ya kumwagika damu yoyote. Akamwamrisha Saidina Abubakar, jitayarishe kwa jihadi, lakini vile vile ufiche habari hii ambayo kwamba nimekueleza. Wakatayarisha msafara ambao kwamba ulikuwa ni msafara wa majeshi 10,000 kama tulivyotaja jana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Madina walikuwa Waislamu kwa jumla ya jeshi lao lilikuwa limechukua jumla ya watu 10,000. Vile vile upande wa watu wa vitongojini pambizoni mwa Madina, habari ilipowafikia na wao wakajikusanya kusanya wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipokuja wakaja na majeshi ambayo ni ya watu 2,000. Ikawa jumla ya idadi ya majeshi ya Kiislamu ambayo inaelekea Maka ni watu 12,000 wanaelekea Maka. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wakati anatayarisha habari hizi, kuna sahaba mmoja ambaye kwamba anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a akapata hizi habari. Ghafla yuasikiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamtuma Saidina Ali na Al-Miqdad, anawambia kimbieni katika njia ya kwenda Makka, mkifika mahali fulani mtampata mwanamke fulani, mkimpata huyu mwanamke mwambieni awape barua ambayo kwamba ako nayo ameificha. Wakati habari zinapangwa Makka Madina, na habari ni asiri, hakuna ruhusa mtu kusema. Ghafla Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Saidina Ali na Miqdad, kimbieni, fuateni barabara ya kwenda Makka, kuna mwanamke fulani ambao kwamba mtamkuta mahali fulani, mwambieni kuna barua awape. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Upate kufahamu kwamba lolote analolifanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa akisema mwenyewe tu, alikuwa ni wahi ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamteremshia. Saidina Ali na Saidina Al-Miqdad wakatoka mbio wakaenda mpaka wakafika pale pale ambapo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia waende, na wakampata yule mwanamke.
Wakamwambia kuna barua ambayo kwamba uko nayo, twaitaka tupatie hiyo barua. Mwanamke akakataa, akasema mimi sina barua. Saidina Ali akamwambia tupe barua ama tutakuvua nguo zote, kwa sababu tutajua mwisho wa jambo ni kwamba tutaipata barua kwako wewe. Kwa nini Saidina Ali kusema hivi? Kwa sababu anajua ametumwa na mtu ambaye kwamba hasemi maneno kutoka kwa akili yake, bali anazungumza mazungumzo ambayo kwamba ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aliwatuma ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aliyetumwa ni Saidina Ali na Saidina Zubair. Mwanamke akawa amemaliza namna ya kukataa mpaka akatishiwa kwamba atavuliwa nguo ndio atoe barua. Akaona sasa mimi hapa ni idhara na ni aibu ambayo kwamba itanipata, nitaingia mahali ambayo kwamba sitoifurahia. Mwanamke akazama ndani ya nguo zake, akatoa barua akampatia Saidina Ali na Saidina Zubair, kama namna walivyotumwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, Bwana Mtume alikuwa anajua au amepewa habari ama aliona wakati mwanamke alipopewa hii barua? La, hakuona wala hakushuhudia wala hakuna mtu aliyemwambia kwamba kuna barua ambayo kwamba imetumwa. Barua ikaletwa na Saidina Ali na Saidina Zubair kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alipopewa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, barua ikasomwa, ikifunguliwa imeandikwa min Hatib ibn Abi Balta'a. Barua inatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a, anawaeleza watu wake ndani ya Makka kwamba hii mnao habari kwamba huku Muhammad ametayarisha jeshi la watu 12,000 na wakati wowote kutoka sasa ataingia Makka. Kwa hiyo jitahadharini, ima Muhammad katika jeshi hili ambalo kwamba jitayarisha, ima aingie Makka ama aingie upande mwingine. Kwa hiyo ninalowaambia katika barua hii kubwa ni kwamba nyinyi jitahadharini na mujihami, mujiweke tayari kwa lolote, kwa sababu Muhammad ametoka na jeshi la watu 10,000. Barua inatoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwita Hatib, akamwambia ma alladhi hamalaka ala hadha ya Hatib, ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya wewe uchukue uamuzi huu? Sisi tutatayarisha habari hii kwa siri, tumetangaza kwamba hakuna mtu kutoa habari. Wewe umeandika barua waipeleka Makka kwenda kutoa habari kwamba Muhammad anakuja. Ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya ufanye jambo kama hili? Saidina Hatib ibn Abi Balta'a akamwambia, ya Rasulullah, mimi ma ziltu ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa ma ziltu ala alislam wa ma ziltu ala ad-din, mimi bado nashuhudilia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na bado nashuhudilia kwamba wewe ni Muhammadur Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado niko ndani ya dini na bado niko ndani ya Uislamu, wala sijabadilisha itikadi yangu wala sijabadilisha imani yangu. Tayib, ikiwa namna hiyo, ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya wewe utukue uamuzi huu ya Hatib? Saidina Hatib anamwambia, ya Rasulullah, mimi ndani ya Makka nina mamangu, ndani ya Makka nina watoto wangu, ndani ya Makka nina watu wangu, nina ashira, nina ahl, nina aqarib ambao kwamba wako ndani ya Makka. Kwa hiyo Rasulullah, maksudio yangu ilikuwa ni kuwapa tu habari, manake wapate kujitahadhari, kwa sababu wengi ambao kwamba watakwenda Makka katika vita, wengi hawana watu wao, ima si watu wa Makka kabisa, ama walikuwa Makka wakagura wakaja Madina ya Rasulullah. Kwa hiyo mimi bado kuna watu wangu ndani ya Makka, ndio nimeamua kuandika barua hii ili niwape indhar, ili niwape hadhari, ili niwajulishe kwamba kuna habari ya hatari inakuja. Huko Saidina Umar bin Khattab ashasimama na upanga wake, ya Rasulullah, da'ni adribu unuqa. Saidina Umar alikuwa hachelewi, chap chap. Ukiangalia mawaqif ya Saidina Umar bin Khattab na waliokuwa wameenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hupati kalima nyingine ya Saidina Umar, wala hupati mtu mwingine ambaye kwamba atasimama. Kilma utakayoipata, faqama Umar faqala ya Rasulullah da'ni adrib unuqa. Mahali zote utapata namna hii. Atakapodharauliwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, utakuta Saidina Umar amesimama na upanga, ya Rasulullah, niache nimkate shingo yake. Rasulullah ambaye, ya Umar, ala rislik, utamwagaje damu ya mtu ambaye kwamba ameshuhudia vita vya Badri?
Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa ameshuhudia vita vya Badri, Ghazwat Badr al-Kubra. Ambaye ya Umar, huwezi kumwaga damu na kukata shingo ya mtu ambaye kwamba ameshuhudia vita vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah subhanahu wa ta'ala ittala ala ahli Badr, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameangalia nyoyo za watu wa Badri akawaambia if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Pengine Mwenyezi Mungu amewaambia watu wa Badri, maadamu mmeshuhudia Badri, basi nyinyi fanyeni mnalolitaka, mimi nishawasamehe madhambi yenu. Hii ni fahamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa Saidna Hatib ibn Abi Balta'a ameokoka kwa baraka ya vita vya Badri, ili upate kufahamu ahlu Badri fadhila zao na karami yao na daraja yao na thamani yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, daraja zao ziko kiasi gani? Saidna Hatib huyu alikwenda kufa baadaye mwaka wa 30 katika hijra, ndio kufa kwake. Alikufa ndani ya dini alhamdulillah, akiwa ni Muislamu, ni miongoni mwa ahli Badri radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Jeshi la Waislamu likatoka likawa limeelekea Makka. Inshallah vile vile tukome hapa kwa sababu wakati hauruhusu. Kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kesho tutajua ilikuwa habari gani katika safari ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kutoka Madina kwenda Makka, na ni yapi ambayo kwamba ilipatikaniwa huko mbele. Mwenyezi Mungu inshallah atuweke hai na uzima na atupe afya na atutimizie yale ambayo kwamba tuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na umuman katika miezi yote inshallah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lil khair wa an'ama alayhi, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.